Kuwa na walokole wazururaji. Akiamka asubuhi, yeye ni kutembea na kwenda kuangalia nyumba za wapendwa mahali walipoivisha. Ndio maana kwenye kanisa wa Tesalonike walikuwepo watu wa namna hiyo. Walipohubiriwa tu Injili kwamba Yesu amekaribia kurudi, wakaacha kufanya na kazi. Paulo anawaambia wanaenda bila utaratibu, eh? Wanaishi maisha, wanajishughulisha na mambo ya wengine. Akaweka katazo akasema, mtu wa namna akija asile chakula, msimpe chakula. Walipokea imani vibaya. Haleluya, haleluya. Uvivu, zile nyakati zimekwisha. Nakuta wewe hujaomba Mungu, hujaitwa, huna maelekezo. Wewe saa 1 tu, saa 2 unachukua Biblia kwenda kushuhudia kwenye nyumba za watu. Umefanya kazi saa ngapi? Wewe ni mshirika tu kanisani, umefanya kazi saa ngapi? Unakwenda kushuhudia watu asubuhi, masaa ya kazi. Haleluya. Biblia imesema lazima tuende kwa utaratibu. Nakumbuka kijana mmoja kanisani kwetu miaka ya nyuma na zamani. Huyo kijana aliokoka akawa moto, kawa muda wote anawaza kwenda kuwashuhudia, kuhubiri watu. Naona sasa tukawa tunamsaidia, Bwana, hebu sasa nenda, usiwe na spidi sana, uwe na muda pia wa kufanya kazi zako. Wewe ni mshirika tu kanisani, ni kijana tu, unahitaji bado hujaoa, unahitaji pia kujishughulisha. Anasema mimi nawaka moto wa Injili. Naona yule kijana siku moja kaenda kushuhudia asubuhi. Unajua shetani naye huwa ni mwerevu sana, maana kama hujajua, hujapata fahamu hila za shetani, ukaenda tu, ni rahisi sana kukushinda. Biblia imesema shetani asije akapata kulishinda kwa sababu tukosi kuzijua fikira zake. Haleluya. Mojawapo ya fikira za shetani ni kukufanya wewe upuuze habari ya wewe kufanya kazi kwa bidii. Ni fikira ya shetani. Yule kijana siku moja kaenda kwenye nyumba ina geti, alafu kuna binti wa kazi. Yule binti akamwambia, bwana, sasa hivi na kazi nyingi, mabosi wake wamekwisha kwenda kazini, amebaki peke yake. Akamwambia njoo kesho. Yule kijana akasema nimeshapata mtu hapa kuokoka. Kumbe yule binti ni agent, ameandaliwa na shetani. Unajua kilichotokea? Alipofika kwenye ile nyumba, anaingia, binti akamfungulia geti, akamkaribisha sebuleni. Yule binti amevaa kanga moja, amevaa kanga moja, wamekaa kwenye kochi. Umeona? Vikao vya namna hiyo havinaga mwenyekiti, lazima shetani aje kuwa mwenyekiti hapo. Yule binti akaanza kujigeuza, amejigeuza, mwisho akajikuta amebaki nusu uchi. Yule kijana akajikuta hawezi tena kuongea, akajikuta yule kijana wakaanguka kwenye dhambi ya uasherati na Biblia mkononi. Nini? Alienda bila utaratibu. Ishara ya uvivu. Sikimbilia kwenye mambo ya huduma kisa kwa sababu nakwepa kuwajibika.